Gharama zote za rehab ikiwa ni pamoja na malazi, chakula na matibabu nitazibeba. Aje tu wiki ijayo Manati B Samora Avenue, Salamanda Tower. Kwa kibu nimeiona mchana huu mitandaoni ikitembea, imenichoma. Nadhani kuna haja ya kumsaidia very serious. Sijui nitampata wapi shujaa wangu. Hivi kweli jamani, kuna mtu hawezi kumpata Chidi Benz? Haji Manara aliamua kumdhalilisha mwanamuziki Chidi Benz. Kwanza meseji zake hizi, posti ya caption zake zinasema kabisa kwamba tumia madawa kulevya. Neno Rahabu amelificha kwa msamiati ili tukumdhalilisha. Kama mtu anataka kumsaidia mtu, haukuwa na haja ya kuandika message hizi na kuelezea shida zake. Wewe ni daktari aliyekwambia kwamba Chidi Benz anatumia madawa kulevya ni nani? Ndio maana Haji Manara hafanikiwi. Hafanikiwi na hatafanikiwa. Kama mnakumbuka, mimi ndio nilimpa unabii wa kufukuza Simba. Ingieni tu mtangalia miaka 5 7 iliyopita. Mimi ndio nikampa unabii wa pia kuhamia Yanga kwamba Yanga ataisikia kwa nini kwa vyombo vya habari. Ndio huyo ameshafungiwa. Mmepata vizuri. Kama anabisha sema mabishi. Na nyinyi waandishi wa habari mwingie mtandao muangalie ndani. Unajua Haji Manara amekuwa ni loporopo sana. Loporopo sana. Na baadaye akawa wanawake wawili. Nikamwambia Haji Manara hawa wanawake hawezi kuoa mpaka ulete milioni 20 mezani kwangu. Umeelewa? Alete ili nimtoe, nimtolee hilo pepo la kuloporopota sadaka milioni 20 nimwambie. Au alete spika kuhubiria Injili. Haji Manara leo ana mtoto mwingine ana kabinti kingine sika yake kabinti kale.
Melissa.
Nani hata Nelisa na wadanganyana kule wao wanafanya show love. Wazazi wanafanya show love wale. Hawana mapenzi. Haji Manara hawezi kuishi na mwanamke. Kwanza hana hendo. Umeelewa? Hajui, haiko romantic. Eh? Haiko romantic. Haji Manara haipo romantic kabisa. Hayuko romantic kabisa.
Hii imeenda.
Kwa mfano clip ya juzi amesema amebora sana anaomba 2000. Chidi Benz alikuwa amesema na wasanii wenzie. Msanii mmoja wapo akaitwa Tito. Tito mimi ni mwalimu wangu. Mimi nimekuwa msanii Kaole. Nikitokea Splendid pale. Nimeanza sanaa mwaka 2000. Umeelewa vizuri? Nikaja 2005 pale Kaole. Tito nimemkuta pale, namjua. Kale wewe ni wasanii, Chidi Benz ni msanii. Alikutana na wasanii wenzake wakawa fanya doki. Kwa Chidi Benz atembea baba hapa ombe 2000. Chidi Benz mjua mimi. Nilihudhuria show ya mwisho ya Chidi Benz Paradise Club. Mimi nilihudhuria. Kwa sababu mwaka 2000 na ngapi, SF 2010 na ngapi ile. Alimleta msanii mwingine mmoja kutoka Marekani kule. Mela nilikuwepo na kwenye ile show yake pale na aliflop yana nili Dogo Mfalme. Kazi yangu ya dukani yani weka matatani Mmepata tuli. Na akaimba pia mwanamke wa.
Usicheke.
Mwanamke wa, si unakumbuka mwanamke wa? Aliimba nini? Nilikuwepo miaka hiyo hata Mungu sijamjua. Sasa leo Chidi Benz akaomba shilingi 2000 barabara. 2000. Inawezekana pia baada ya kuona Chidi Benz na Diamond wako hivi, kuna baadhi ya watu ambao kumjaza maneno ya kumchukia Diamond. Nataka niwaambie Haji Manara amuombe, namuagiza sasa, kwamba namuagiza amuombe msamaha Chidi Benz. Nampa siku tatu.
Kudhalilisha sana.
Nampa siku tatu Haji Manara. Kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15 awe amemuomba msamaha Chidi Benz kwa udhalilishaji aliomfanyia kabla ya Christmas. Kwa baada ya hapo nitasimama mchungaji wa taifa, nitatoa tamko. Namba 1, tamko la kwanza ninayavunja yale mahusiano yake na nani? Zailisa.
Exa Makabila.
Yaani nayavunja yale mahusiano na hatasimama. Mmepata nzuri? Hayatasimama kamwe. Mimi nikizungumza nimezungumza.
Umeelewa? Hayo mahusiano wanaofanya kudanganya danganyana hayo, si Zanzibar si wapi wapi, mimi nitayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni nabii. Kwa hiyo nakuagiza Haji Manara, muombe msamaha ndugu yangu Chidi Benz. Hakuna msaada kama ule. Hakuna msaada wa kipumbavu kama huo. Unamtodoa mtu, unamdhalilisha mtu. Msaada gani? Haji njoo, Haji ofisi. Who are you by the way? Haji Manara nini? Haji Manara pesa gani hapa mjini? Ya kumwambiaje? Anamdhalilisha. Kwanza nataka mjue wa Tanzania, Chidi Benz ana akili kuliko Haji Manara. Haji Manara ana akili ya kumshinda nani? Chidi Benz. Forever. Haiwezi kutokea. Ndio msanii mwenye akili inayofanya kazi hata usiku wa manane. Haji Manara hana akili ya kumshinda nani? Chidi Benz. Maisha yake. Wala hana mipango ya kumshinda Chidi Benz. Jambo la msingi ni majira ya Mungu anakuja. Chidi Benz atasimama, atachanua. Neno inasema mwenye haki huanguka mara saba na kuinuka tena. Chidi Benz ni mtu mwenye haki. Ninampenda, namrespect, ni mtu wa watu, ni mtu wa Mungu, hajioni.
Mchungaji.
Hajioni ndio.
Mtu wa pili naye ni Mange Kimambi, naye pia alijitolea kumsaidia Chidi Benz. Baada ya kusaidiwa na Haji Manara akitoka soba, Mange naye pia anahitaji kumsaidia. Unaweza kumwambia kitu gani?
Sasa Mange Kimambi anamsaidia nini? Kama Mange Kimambi ametumia lugha kama Haji Manara, hafai msaada wake. Kama amejitolea bila kutoa kashfa, msaada wake unafaa.
Unahisi Chidi Benz sasa hivi anahitaji msaada gani?
Nani? Chidi Benz anahitaji msaada kwa sababu sio mgonjwa.
Chidi Benz.